Olympics.
Naam, wanariadha na waendeshaji baiskeli wanatoana kijasho katika mashindano ya kuuza Kenya nje ya mipaka ya Kenya. Nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Davis Mberi ambaye alianza kivumbi hiki hapo jana na mashindano hayo yanaingia siku yake ya pili hii leo. Davis Mberia, mambo yakoje? Upinzani ukoje? Na wadau pia wanasemaje? Wanazungumziaje mashindano haya upinzani, na pia ni kwa nini dhamira haswa ya mashindano haya riadha, halikadhalika uendeshaji baiskeli? Davis Mberia.
Naam, shukran zaidi. Tupo katika kaunti ya Baringo na pakubwa ni makala ya kwanza ya mbio za mlimani ambayo yameanza rasmi hii leo, mashindano ambayo yalianzia katika kaunti ya Laikipia yakaja kaunti ya Nakuru na kisha baadaye siku ya kwanza ikatamatikia hapa eneo hasa kaunti ya Baringo. Nitaweza kuzungumza na baadhi tu ya wale ambao waliweza kushiriki humu ndani. Nazungumzia waendesha baiskeli na hasa wakwea milima, waweze kunieleza, je, haya ni manufaa yepi ambayo mashindano haya yanaleta, na je, wanaweza kutafsiri lini ama vipi mashindano haya yatakuwa siku ya pili. Nitaanza tu na baadhi tu ya wale waendesha baiskeli. Karibuni bwana kwenye KTN. Tuanze tu na jina bwana, kisha siku ya kwanza mashindano yamekuwaje?
Mimi naitwa Kipkazi Philip na nilienjoy hiyo ride yote. Tulikuwa tuna expect itakuwa tough, lakini at the end of it tulikuwa tumeamua tuta enjoy. Tutaona mandhari ya trails na tuliweza kuona maajabu actually. Yeah.
Zungumzia kuhusiana na njia imekuwaje, milima mliokwea pakubwa, na ule bwana ustahimilivu ambao ilifaa mkuwe nao ndio mmalize.
Sasa wakati tulipoanza barabara ilikuwa smooth, it was a very smooth road, like hakukuwa na magari ya kutuzuia, so tulikuja vizuri bila tashwishi yoyote na tuliweza kuenda pamoja as a group na ukiachwa unangojewa na hivyo ndio ilikuwa. Then tulishuka kwa miteremko kama ile ya Subukia, na kwa hivyo ilibidi tupande tena mlima mwingine kama hiyo tu hiyo. Lakini
Nini kizuri ambacho uliona pale njiani?
niliweza kuona shrine, sikuwa nimeiona shrine. I used to see it kwa barabara tu nikienda, lakini leo nimeweza kufika kule. Tuliendesha baiskeli milima kadhaa, tukafika kule tuka enjoy, tukafurahia. Yeah.
Kisha tukimalizia siku ya pili kwako, tutarajie nini?
Mtarajie, si mimi ndo natarajia kuona mengi, unaona, mimi ndo nimeona Kenya. Nimeweza kuona Lake Solai. Lake Solai ni tunasikia Solai hatujui ni nini, lakini sasa leo tumeweza kuona. Tumefika hapa Kapicha tukaona Lake Bogoria kutoka upande mwingine hatujaiona na inakaa vizuri sana. Yeah.
Shukran sana na kila laheri hapo kesho bwana.
Asante sana.
Nizungumze na pia mwendesha baiskeli mwingine atueleze bwana, leo mambo yako vipi? Jua limekuwa kali, hata hivyo pia amestahimili kuna kwamba anamaliza. Tuanze kwa majina, kisha leo imekuwaje siku ya kwanza?
Haya, kwa majina naitwa Tony ama Koine. Nimekuwa pale mbele, nimekuwa na lead cyclist. Siku imekuwa njema, imekuwa na watu ambao wana nguvu kupita kiasi. Wameweza kuendesha baiskeli kwa njia ambayo sikuwa natarajia wataweza kuendesha. Kumekuwa na miteremko pale Subukia View, tumeelekea hadi Subukia Town, tukapanda hadi Shrine. Shrine imekuwa challenge nzuri, lakini kila mtu amechukulia kwa njia ambayo inafaa na kila mtu ameweza kuikonka. Tumeweza kuteremka tukakuja Solio na tukakuja hapa hadi Kapicha. Na imekuwa kazi rahisi kwangu kama lead cyclist. Kwa hivyo natarajia siku ambazo zinafuata itakuwa kazi rahisi pia. Ndio.
Katika mashindano yote ambayo umeshiriki, utofauti upi ambao umeushuhudia katika haya mashindano ya kukwea mlimani makala ya kwanza?
Tofauti ni kwamba imekuwa more relaxed ukiweza linganisha na zile events zingine ambazo tumeweza kufanya. Tunaenda tunangojana, imekuwa more fun ride kuliko more racing, yeah? Kwa hivyo tukifika pale kwenye view tunapiga picha kama group, tukienda pale kwenye shrine kapiga picha kama group. Mtu akiona kuna pahali ambayo imependeza na anasimama napiga picha kwenye hizo, kwa sababu hapa kuna geography nzuri, landscape ambazo zinapendeza. Kwa hivyo watu wameweza kuenjoy rather than just riding which is fun already. Ndio.
Shukran sana, nenda kajiandae angalau for kesho.
Nashukuru sana.
Nimalizie na kakangu hapa, siku ya pili sasa unajiandaa, tutarajie nini kutoka kwako? Kisha zungumzia tu kwa ufupi siku ya leo.
Okay, kwa majina naitwa Tobias Ahago, I represent Jauru Recycling. So ile kitu nimejionea siku ya leo, Ni maajabu yenye sijaiona kwa maisha yangu. Yenyewe mimi natoka Nyahururu na hapa Bogoria ni karibu sana, lakini sijai kuja hapa. So nashukuru sana Magical Kenya kwa tuwezesha sisi kama Nyahururu Cycling tu participate kwa hii cycle, kwa hii race. Na tumefurahia sana. Kitu challenge kidogo tumeona ni barabara. From Subukia tukiingia barabara ilikuwa matatizo kidogo. But after that bado tumejaribu kung'ang'ana, lakini joto pia tumeona pande hii joto iko juu sana, lakini tunashukuru. Yeah.
Shukran zaidi na kila laheri.
Asante.
Hao tu ni baadhi tu ya wale ambao wanashiriki humu ndani. Kumbuka kwamba siku ya pili tutakuwa tunatarajia kwamba hawa waendesha baiskeli 29 watakuwa wanapambana na hasa njia ngumu, mabonde na milima, kuna kwamba wanamaliza wakienda kaunti ya Baringo na kisha baadaye kumalizia kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hapo awali pia tuliweza kuzungumza na yule msimamizi ambaye ni William Kimosop na akaweza kusema hivi.
Day two, the journey continues. We leave Bogoria to scale the Tugen Hills, which is a block mountain that sprang out of the Rift Valley. And on this journey, we will be going higher and higher from about 1,200 meters above the sea level to 2,400, 2,600 in Mount Saimo, which is in the horizon. It also presents different features, cultures.
Ndio hali ilivyo, na hapa hivi wanatumia kwamba michezo kuweza kuboresha hasa utalii na kuweza kuvutia wale ambao wangependa kuzuru Kenya na kuona baadhi ya maeneo ambayo yanapendeza. Tutakuwa hapa hadi siku ya mwisho, wakati sasa mbio za mlimani zitakuwa zinaandaliwa kule kaunti ya Nandi, mbio za Barngetunyi Mountain Run, na kurejesha moja kwa moja studioni.
Na asante sana mwenzangu Davis Mberia. Tuende katika ligi kuu ya Uingereza ambapo West Ham United walivuna pakubwa akiwa kwao nyumbani kwa kutoa ushindi mabao 3-2 dhidi ya Fulham.